Video ya part 1 mmeiona, hii part 2. Unaona nifanyie.
Moto, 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 chamba, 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 moto, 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 moto.
Mailo, umesema ukimpa Kiswahili na Kiingereza asome Kiswahili anasomaje?
Kiswahili anasoma na kuhangaisha, lakini English anasoma vizuri.
Sasa ulikuwa unasema labda maisha yako zamani ulikuwa nani? Ulikuwa mzungu?
Labda nilizaliwa nilikuwa mzungu.
You think that?
Yes.
Kwa nini? Why?
Yes.
Why you think you was white person or you was mzungu? Because of English? Don't you think I take you to school and you that's why you can speak that be better English and understanding to this? Mimi sijui vizuri, unanichanganya.
Hmm?
Kwa hiyo Kiingereza chako unahisi ulikuwaga mzungu zamani?
Yes.
Ni hata kabla yako just sijui vizuri, si Mbondei, si Mburushi, si Mwabesha, si kitu gani?
Goodbye.
No, not goodbye me. No, wait. Why do you think you was mzungu?
Because I don't know that Kiswahili that much.
But it's your country language. Like, you need to know Swahili. It's very important. You're gonna be lost somewhere, and you need to get direction maybe to go somewhere, and you need to speak English. That's his nationality language.
I'm in Tanzania.
Watanzania, huu mtoto nawachia nyinyi, mimi ulimi unauma. Okay, what do you want? What do you want?
I want cheche and milk.
You want cheche and milk? We aibu una. Cheche and milk right now. Milk is there, but cheche, I don't have money, Myra. Every time you need something, every time you need something. It's my birthday week. Oh, you know.